Kwa ajili ya kuamsha hali yako ya kuomba, kuamsha nguvu, maono yako ya kuomba, ili ukiomba usiombe kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nimejiandaa kwa ajili nikuelezee jambo moja, lakini ndani yangu nilipokuja hapa likaingia jambo lingine. Tutajifunza vitu viwili, maombi yanaweza yakafanya nini. Ukijua nini maombi yanaweza yakafanya, hautaacha kuomba. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo maombi yanaweza akafanya, kwa sababu najua maana ya maombi ni kuzungumza na Mungu, lakini ni zaidi ya kuzungumza na Mungu. Maombi sio kwenda kumwambia tu Mungu alafu ukaondoka. Maombi yakikosa matokeo ya ulichokiomba yanakosa maana ya kuwa maombi. Kwa hiyo sio kwenda kwa Mungu, Mungu, alafu ukaondoka ukasema nimeomba. Ni mpaka tuone matokeo ya ulichoomba ndio tunapata maana ya maombi. So lazima ujue maombi yanaweza akafanya nini kwenye maisha yako. Ukijua utaomba kama zaidi ya kichaa. Isaya 66 mstari wa 8, Isaya 66 mstari wa 8 anasema, je, ulishawahi kusikia kwamba taifa likazaliwa siku moja? Una hiyo habari kwamba taifa lina uwezo kuzaliwa siku moja? Akasema Sayuni alipoona utungu alizaa watoto. Utungu kibiblia, ukisoma Biblia, ukichunguza maandiko mengi, utungu ni kwenye maombi. Anasema Sayuni alipoona utungu alizaa watoto. Kwa hiyo maombi yanaweza kufanya nini? Maombi ni mahali pa leba pa kuzaa. Maombi ni chumba cha leba. Wamama wanaweza kanielewa vizuri hapo, wanaume hatuwezi kuelewa. Wamama wananielewa nikisema maombi ni chumba cha leba, wanaelewa waliozaa. Ule uchungu uliupata wakati unajifungua, maombi ni leba. Mungu anatarajia uachilie utungu ndani ya moyo uzae matokeo. Sayuni alipoona utungu alizaa watoto. Na anasema taifa linaweza kuzaliwa mara moja. Linaweza likazaliwa mara moja. Sijui unataka uzae nini kwenye maisha yako. Huu mwaka umepanga kuzaa nini? Chochote ulichopanga kuzaa huwa kinazaliwa kwenye madhabahu ya maombi. Kama una mpango wa kuzaa, lazima ukubali kuomba. Sio unataka uzae nini? Ukisoma Zaburi 72, hii nitakusomea mara moja haraka. Zaburi 72. Daudi kuna aina ya mtoto alitaka azae, na akajua hawezi kumzaa nje ya madhabahu ya maombi, na mtoto wake alikuwa ni Suleiman. Akaanza maombi, asema, Mungu, mpe mfalme hukumu zako na mwana wa mfalme mpe haki yako. Atawaamua watu wako kwa haki na watu wako walioonewa kwa hukumu. Tunajua Sulemani alikuja akaomba Mungu hekima ili aamue watu wake kwa haki, lakini ni maombi ya Daudi yalimtangulia Sulemani kabla Sulemani hajaomba hilo ombi. Ukiendelea mbele, nitasoma mistari michache. Anasema watakuogopa wakati wote wa kudumu jua na wakati wa kung'aa mwezi, kizazi hata kizazi. Atashuka kama mvua juu ya majani yaliyokatwa, kama manyunyu yalinyeshayo nchi. Asema siku zake yeye mtu mwenye haki atastawi, na wingi wa amani katika mwezi utakapokoma. Asema na awe na enzi toka bahari hata bahari. Anaombea maombi, anamwombea Sulemani. Awe na enzi toka bahari hata bahari. Wafalme wa Tarshishi na visiwa na walete kodi. Wafalme wa Sheba na Seba watoe vipawa. Ndio maana Sulemani wale walikuwa wanakusanyana kutoka Sheba wanakuja wanaleta zawadi. Ni maombi ya Daudi. Aliumba maisha ya Sulemani kwenye madhabahu ya kuomba. Alizaa aina fulani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mbele kuna vitu vya ajabu sana. Asema na aishi na wampe dhahabu ya Sheba, aliipata Sulemani. Wamwombee daima na wambariki mchana kutwa, alipata hayo maombi. Asema uwepo wa wingi wa nafaka. Mstari wa 17 asema jina lake na lidumu milele. Anaomba, anamwombea Sulemani. Kama hujui, kajiulize kwa nini lile hekalu la Sulemani likibomolewaga wakijenga tena wanasema ni hekalu la Solomoni, sio waliojenga, kwa sababu alijenga Sulemani, tulitarajia atakayekuja kujenga mara ya pili liitwe kwa jina lake, lakini kwa sababu ya maombi ya Daudi kwamba Sulemani jina lake itadumu milele, wakijenga ni la Sulemani, ukibaki ukuta ni la Sulemani. Inaitwa the Solomon Temple. Mpaka Yesu anarudi, itakuwa ni hekalu la Sulemani. Ni maombi ya Daudi baba yake. Unataka uzae mtoto wa aina gani? Anazaliwa kwenye magoti. Unataka uzae biashara ya aina gani? Kwenye magoti. Unataka mume wako aweje? Kuna watu unakuta wamama wanahangaika kurekebisha waume zao, utachelewa, wanarekebisha kwenye magoti. Mimi na shuhuda hizo. Mke wangu kuna mtu nilikuwa naongea naye, naona havirekebishiki. Nilivyoingia kwenye magoti, Mungu anazungumza naye, yani tunakuja inakuwa lugha ni nyepesi. Magoti yanazaa aina ya mke unayemtaka, aina ya mume unayemtaka. Haleluya. Chochote ambacho unataka kuzaa kinazaliwa kwenye maombi. Maombi ni leba ya kuzaa. Na mimi naweza kupata hasira ya kuomba kwamba kuna moja mbili tatu, mtoto wangu kuna tabia moja ambayo siitaki. Usipambane kupiga fimbo, utamtoa damu sana. Piga kwa hekima, lakini zama kwenye madhabahu ya maombi. Fimbo peke yake utachelewa sana, utazaa mtoto sugu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, maombi yanaweza kufanya ni maombi yanachochea msaada kutoka juu. The help from above, msaada kutoka juu. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Zaburi 127 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana asipojenga mji, wanaojenga wanafanya kazi bure. Na Bwana asipoilinda nyumba, wanaokesha wanafanya kazi bure. Chochote ambacho unafanya, umepanga kufanya biashara mwaka huu, umepanga mwanao mpeleke shule gani, sijui umepanga kufanya nini, hauwezi ukatimiza hilo lengo nje ya msaada wa Bwana. Na huo msaada wa Bwana unachochewa kwenye maombi. Msaada wa Mungu upo, ila lazima uchochee, you have to activate. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uchochee, lazima uchochee msaada. Sasa unapoomba, Mungu anakuachilia msaada. Kuna namna kama tatu ambazo nimeziainisha, ambazo Mungu anaziachilia ili kukusaidia. Kwa sababu amesema asipojenga nyumba, ukijenga unafanya kazi bure. Kama unajaribu kumlea mtoto bila msaada wa Bwana, unafanya kazi bure. Kama unajaribu kumpenda mkeo, unatafuta hadi maua na nini, lakini kama haumpeleki kwenye madhabahu ya maombi, hayo maua yatakuwa mabua, hatafanya kazi. Bado mtagombana, mtapigwa na ngumi, na Yesu bado ni Bwana. Lazima ujifunze kupata msaada kutoka juu, na huo msaada unachochewa kwenye madhabahu ya kuomba. Ni aidha unaomba au unakuwa ni mtu usiyekuwa na matokeo, kwa sababu usipokuwa na msaada kutoka juu utakuwa kituko juu ya uso wa nchi. Haleluya. Okay. Utagundua kabla tuende kwenye vitu vitatu, Matendo ya Mitume 26 mstari wa 22, Mtume Paulo anazungumza, anasema kwa kuwa nimeupata msaada kutoka kwa Bwana. Anasema nimesimama hivi hata leo. Yaani the way unamjua Mtume Paulo, unajua misimamo ya Mtume Paulo, unajua hierarchy ya Apostle Paul, jinsi unavyojua taarifa zake, anajiambia nimekuwa jinsi nilivyo kwa sababu nimeupata msaada utokao kwa Bwana. Kama Mtume Paulo alihitaji msaada, wewe nani? Maana hata kazi ya Mtume Paulo hata robo hujafika. Haleluya. Yesu asifiwe. Daudi alijua siri ya msaada wa Bwana. No wonder hajawahi kupoteza vita hata moja. Katika wafalme ambao walipigana vita Israel na hawajawahi kupoteza vita hata moja, hata moja, ni Daudi. Lakini angalia siri yake, Zaburi mstari Zaburi 60:11 hadi 12. Anasema utuletee msaada, maana binadamu wokovu wako hakuna wokovu kwa mwanadamu. Utuletee msaada.
Anasema kwa msaada wa Bwana tutatenda makuu, maana Bwana atawakanyaga watesi. Daudi alikuwa anajua namna ya kutembea na frequency za msaada kutoka juu. Alikuwa pigani hovyo. Wewe unauvamia mwaka hovyo. Hatuvamii mwaka hovyo. Mwaka Januari mpaka Disemba ni vita. Kama uelewi, kauliza ambao hawajavuka kuingia 2023, ukiwapata nafasi ya kuwafufua ukawauliza, watajua, watakwambia kwamba kuvuka mwaka ni vita na kuishi mwaka mzima ni vita. Huwezi kusogea huo mwaka bila msaada wa Bwana. Usivamie biashara ovyo. Haleluya.
Amen.
Daudi alijua asiri yake ni msaada wa Bwana. Mungu yuko tayari kukusaidia, lakini lazima uchochee msaada kwenye madhabahu ya maombi. Utaona kwenye Isaya 41 mstari wa 10 hadi wa 13, anasema usiogope, naam, maana mimi nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Mungu yuko tayari kukusaidia. Shida wewe hutaki kumpa Mungu ushirikiano, uchocheo msaada ufanye kazi kwenye maisha yako. Ninaamini katika siku ya leo utakuwa na hasira ya kwamba lazima niondoke na msaada wa Bwana katika kila eneo la maisha yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa namna tatu ambazo Mungu anaachilia msaada. Ili unapoomba usiombe tu unatupa msaada, msaada, msaada. There is how to pray. Lazima mchungaji amesema uwe maalum. Nimependa ile sentence kwamba kuna watu wanaomba afu watu wanafungua mdomo. Ash! Nimekataa kufungua mdomo katika jina la Yesu. I will pray. Kuomba sio kulia tu kwamba ona Mungu mimi, ona watoto wangu. Mungu hataki hizo story. Pray. Kuomba sio kuelezea shida. Kuomba ni kuomba. Kuomba ni kutatua shida, sio kuelezea shida. Ukishaelezea omba. So Mungu, ona sasa watoto wangu wanavyoharibika, biashara haina faida. Alafu Mungu anakusubiri umwambie uombe sasa. Kwa sababu ushamuelezea, anayajua. Unafikiri haoni kwamba biashara yako haijazaa faida? Anajua, ameona. Watoto wako sio wameharibika, unafikiri haoni? Anaona jinsi walivyoharibika. Anasubiri uombe, unataka nini? Kwa sababu unamuelezea anayajua. Yaani unachokihitaji tu chenyewe anakijua. Hayo maelezo yako unamuelezea kwa watu. Anayajua. Pray. Hallelujah. Namna ya kwanza, Mungu anatuma msaada kupitia rehema. Rehema, the mercy of God. Waebrania 4:16 anasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri, asema ili tupawe rehema, tupate na neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sasa sikiliza, watu wengi wanafikiri rehema ni kusamehewa dhambi. No, it is more than that. Ni zaidi ya hiyo. Ngoja nikusaidie. Rehema, mtu mmoja alielezea vizuri rehema. Kuna vitu ambavyo umefanya ambavyo vingine unavijua, vingine huvijui, vingine hata kufanya wewe, walifanya wazazi wako, walifanya ndugu zako, hata una maelezo ya matatizo unayokutana nayo kwenye maisha yako, una maelezo. Ukijaribu kutafakari ulipotokea, hauoni kama kuna mahali umekuwa sababu ya hilo tatizo, na ukiulizwa una majibu ya hilo tatizo. Unapoingia kwenye maombi, jifunze kumwambia Mungu unirehemu. Hivi wakati Bartimayo anamwambia Yesu, anasema mwana wa Daudi unirehemu, alikuwa haongelei dhambi. Na Yesu alipomuuliza akamuuliza nikusamehe dhambi gani? Alimwambia unataka nini? Alafu zile rehema akasema nataka kuona. Maanake kama kuna mfumo ambao ulisababisha wote, aidha makosa ya mama ama shida ikasababisha upofu wa Bartimayo, rehema za Mungu zinaenda kurekebisha makosa, zinazaa matokeo mapya kwenye maisha ya Bartimayo. That is what mercy can do. Ulifanya makosa kwenye maisha yako, ukapata mimba bila ndoa, ukazaa mtoto, alafu ghafla unaona kama vile mtoto anakaribia na yeye kupata mtoto kabla ya ndoa. Rehema za Mungu zina tabia, zinarudi nyuma, zinarekebisha frequency, zinahakikisha mtoto anakaa kwenye mstari. Hiyo ndio rehema, ni zaidi ya msamaha. Rehema ni kwamba umefanya maamuzi kwenye maisha, hujui kama ulikosea ama hukukosea, ukajikuta bahati mbaya uko sehemu fulani ambayo hujui ufanye nini, alafu ukiambia Mungu ni rehemu, anachokifanya Sio tu anasamehe dhambi, lakini kama ibidi upite mlango ule ndio ufanikiwe, ule mlango inabidi auchukue, uhamishe, aulete hapa ili uendelee na safari. Kuna mtu hajanielewa? Kuna mtu hajanielewa? Nimesema hivi, ulitakiwa uende hivi ili ufanikiwe. Hiyo ndio, huu ndio uelekeo. Kwa makosa ya maamuzi yako bila kujua ama kwa kujua ukaenda hivi, lakini ukafika mahali kama mwana mpotevu ukasema, Mungu, inawezekana kuna mahali sijui niliamua nini, ninaomba unirehemu. Hii hali nimechoka na hii hali, badilisha maisha yangu, nionyeshe rehema zako e Bwana, nionyeshe rehema zako kwenye biashara yangu, watoto wangu, katika ndoa yangu, kwa mume wangu, unirehemu. Badilisha umaskini huu ukawe utajiri wangu, ondoa huzuni hii iwe furaha yangu. Mungu anasema okay. Anaenda anaangalia nini kimesababisha shida huko hapa, anagundua kuna mahali kulikuwa na shida, anarekebisha. Na anajua ilibidi uende kule, hakurudishi uanze safari upya, anachukua ule mlango anauhamisha, anauleta hapa, alafu endelea na safari. Kuna mtu amenielewa sasa hivi? Sasa hivi kuna mtu amenielewa? Maombi yanachochea rehema za Mungu. Rehema ni mfumo, rehema sio tukio. Kama Mungu nisamehe akasamehe. Rehema sio tukio, rehema ni system kwenye ufalme wa kurekebisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havijakaa sawa sawa. Ni zaidi ya dhambi. Kuna mtu alifanya sio dhambi, ni makosa tu ya maamuzi. Haleluya, haleluya. Msaada wa Mungu jinsi anavyoachilia, anaachilia rehema. Kwa unapoomba ili Mungu akupe msaada, jifunze kusema direct kama unataka msaada wa namna gani. Inawezekana msaada unataka ni rehema za Bwana. Kama Mungu akaangalia kwenye system kama kuna any disadvantage, arekebishe maisha yako, alafu endelea na safari kule unakotakiwa kuelekea. Mercy of God. Tupewe rehema na kupata neema. Kwa hiyo when you pray kwa ajili ya msaada wa Mungu, Mungu anaachilia neema. Neema ni uwezesho wa kukuwezesha kupita hapo ambapo unatakiwa kupita. Kuna mambo ambayo kwenye maisha hutaki kuepushwa, unatakiwa upite. Hata kama unatakiwa upite, neema ndio inafanya kazi. Alafu kuna maeneo ambayo hutaki kupita, rehema ndio zinafanya kazi. Kuna mtu amenielewa? Rehema hutaki kupita hapa. Kuna shida kwenye maisha, rehema zinakuja kukunyanyua, zikupitisha kupeleka eneo sahihi. Ila kuna mahali unapita unatakiwa upite, maana malaika anasema ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, ujapopita, kuna mahali lazima upite. Hapo unahitaji rehema, unahitaji neema ikuwezeshe kuvuka hapo ili uwe mtu bora Mungu anayemtaka. Kwa unapoomba msaada, Mungu anaachilia kwa namna gani? Anaachilia grace. Kwamba hapo mwanangu lazima upite. Ngoja nikwambie, Yesu kwa habari ya msalaba alipoomba hakuhitaji rehema, alikuwa anahitaji neema. Ndio maana maandiko yanasema alipoomba baadaye akagundua lazima ni ufesi msalaba. Anasema malaika akaja akamtia nguvu. Kuna mahali unahitaji rehema, unahitaji nguvu. Na Mungu akwambia hapo tunapita sana, hapo hatuchomoki, lazima upite. Ile anachokihitaji wewe, just power, just a grace, just an ability to move on. Hallelujah. Kuna mtu anapokea. Nasikia. Yaani niliwaambia Pastor Luckson, leo sina ratiba ya kazini. Nitakaa nakuja sijakuja kuhudumu mimi hapa. Nimekuja kuomba. Kama nafikiri nimekuja kukuhubiria alafu nitoke hapo, sahau. Nina agenda. We don't preach, we do. Hallelujah. Namna ya tatu, maombi yana Mungu anaachilia msaada. Anaachilia msaada kwa kuacha uingilio wa malaika. Yaani tunasema intervention, angelic intervention. Mwingilio wa malaika, yaani malaika wanakuja kuingilia kati maisha yako, wanakuja kurescue. Kwa kuna mahali ukiwa Mungu naomba msaada wako, anaona okay. Okay. Hapa ni rehema, hapa ni neema, au panahitaji mitume jeshi. Haleluya. Ngoja uone. Tuanze na Yesu. Sema Yesu. Mathayo 26 mstari wa 52 hadi 53. Uone mbingu zilivyojiandaa kuachilia msaada kwenye maisha yako na maisha yangu. Hapa ni Apostle Peter.
Amekuja kumkamata Yesu. Sasa kwenye itifaki ya Yesu kuna jamaa anaitwa Peter, alikuwa haruhusu Yesu aguswe. I love that man. Siku hizo washirika wanaruhusu wachungaji wao wanasema sema mtaani, yuko tu amekaa kimya. Ah, sio mimi. Yaani huwezi kumsema mchungaji wangu mimi mbele yangu, umekwisha. Yaani wewe umekwisha. Peter alikuwa haruhusu. Unazungumza habari za Yesu, yupo, anakata sikio. Akachukua upanga akakata sikio. Yesu akamwambia hatupigani hivi dogo. Akamwambia unafikiri mimi nimeshindwa kumwambia baba yangu angetuma majeshi 12 wa malaika. Yaani Yesu anajaribu kufunua kwamba mbingu kule kuna majeshi 12 ya malaika. Kwamba Peter, yaani mimi hapa ningeweza kumsii baba alete majeshi, sio malaika 12. Elewa lugha ya Biblia, majeshi 10. Sasa ili uelewe vizuri ili andiko, tuna jeshi Tanzania. Na wote mnajua tuna jeshi la anga, jeshi la majini, jeshi la nchi kavu, jeshi la wananchi na jeshi la ardhini, kwa jeshi la wananchi, kuna jeshi la kujenga taifa. Yaani sasa hayo matawi yapeleke mbinguni namna hii. Ndio kuna, yani ni sio watu 12 ama malaika 12, ni majeshi 12. Najaribu kupiga mbinguni, kuna jeshi la anga. Oh, ni jeshi la anga. Kamuuliza Daniel, analielewa. Alipoomba Gabriel alipokuja alikuwa mtu wa jeshi la anga, akashindwa kupigana na mfalme wa Uajemi. Akaja malaika Mikaeli, the man of war. Akasema we lazima akapigana Gabriel, wewe shuka peleka majibu. Niache na pambano, ukirudi tuondoke wote. Jeshi. Kuna jeshi la majini. Hivyo hata shetani ana majeshi. Kuna vitu wanapigana yanatokea kwenye anga. Kuna vitu wanapigana yanatokea kwenye maji. Yaani hapa Kigoma kuna vita mnapigana kutokea kwenye ziwa Tanganyika hapa. Kuna jeshi kule linapiga kutokea kule, limetengenezwa kupigana vita ya majini. Kwa ili Mungu akurescue anaachilia jeshi. Kwa ukiomba, ukiwa kwenye maombi, jua kuna picha inatokea. Wakati unaomba, malaika wanaingia kazini kucharge kwenye maisha yako. Wanaangalia wapi unapigana kama Mungu, Farao achilia maisha yangu, achilia ndoa yangu. Malaika anasema okay, anatafuta kama kuna kahaba ameshikilia mumeo. Hivi hamjawahi kuelewa nini kilimtokea Farao alipomchukua mwanamke wa Ibrahimu? Hamjawahi kuelewa, hamuelewi. Farao alikuwa sio mwana wa agano, hajaokoka, lakini aliweza kusikia sauti ya Mungu kwamba huyu ni Mungu amenikataza mwanamke wa Ibrahimu. Kahaba anaweza akaachia mumeo. Yaani anaenda naye guest hivi. Anambia naomba urudi kwako. Malaika amekuja kwenye chumba cha guest, uruhusiwi kulala na mume wangu. Ona unakaa unalialia mume wangu sio anachepuka. Utapoteza muda. Kaa kwenye magoti. Mke wangu haruhusiwi kushikwa na mwanaume yote. Yaani you die, unamshika mke wangu unakufa guest. You die.
Full stop. Full stop.
Malaika. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa. Yaani natamani atokee mtu ashikwe hasira. Hii sio swala la ushabiki, ni swala la maamuzi. Nimeshaamua hivyo. You don't touch that mama. You don't touch that mama. You just try it. Waibrania 1:13 hadi 14. Anasemaje? Anasema, je, Mungu alishakumwambia malaika wakati wowote kwamba kaa mkono wangu wa kuume? Alafu mstari wa 14 anafafanua malaika ni watu gani. Anasema malaika, anasema je, hao sio roho zitumikazo kuwahudumia wale watakaourithi wokovu? Ndio, sikiliza, mimi nimeshaurithi wokovu. Nini? Malaika ni roho inayotumika kunihudumia. Kwa when I pray, malaika atakiwa. Kuna watu malaika zao na vitambi hapa, hawafanyi kazi kwa sababu hamuombi. Umchangamshi malaika, yani mpaka malaika ameota kitambi anashindwa kutembea kwa sababu uombi, amekuwa mzito. Tunaoomba malaika wako kwenye shughuli, yani hadi asubuhi tunao kuwashughulisha, wako kazini.
Hallelujah.
Ukiwa malaika wanafanya kazi na wapo kwa ajili yako. Anasema unahudumia watakao urithi wokovu. Unakaa Unamwacha malaika anakaa na siku nzima hajafanya kazi. Mpe vibarua. Mama anakuambia Mungu, huyo mwanaume malaika anakuwa kwenye kibarua siku hiyo. Yuko yani husband akila njano kata, malaika yuko hivi. Hata akianza kuanza guest huko hatuingii. Wewe kaa sasa unalialia. Shetani mwenyewe kwenye maombi anaomba kupoteza waume za watu. Wewe unakaa uombe. Zaburi 103 mstari wa 20. Anasemaje? Anasema Roho anasema enyi malaika mlio hodari, mtendao neno lake, msikilizao sauti yake. Malaika wanasikia neno lake, na ndio maana ni very important msingi wa maombi yako iwe ni andiko. Usiombe malaika asikii machozi, malaika anasikia sauti ya neno la Bwana. Malaika asikii machozi. Kama unalia, lia machozi baada ya kuweka andiko, ili machozi yako yabebe andiko. Usilie bila andiko. Useme bila andiko. Huo ni uchungu tu, utapona uchungu alafu maisha yanaendelea kama kawaida kupigwa. Machozi yabebe andiko. Ukifanya hakikisha kuna andiko linasukuma. Malaika wanasikia neno. Kwa unaposema Mungu, neno lako linasema nyumba mwenye haki itabarikiwa, uzao wake utakaa milele. Na malaika anasema okay, sawa. Ee Mungu, umesema katika neno lako utafundisha watoto wangu, amani yao itakuwa nyingi. Yesu, fundisha mwanangu yule, fundisha binti yangu yule, mfundishe kukuabudu wewe, mfundishe kuokoka, mfundishe ni maana ya utakatifu. Malaika anasema hiyo lugha naielewa. Ataenda naye body, ataenda naye day, ataenda naye popote pale. Sikiliza, Sulemani alikengeuka, akakengeuka, lakini Sulemani ilibidi aishie mwisho mzuri kwa sababu ilibidi amrudie Bwana, kwa sababu maombi ya Daudi yalishamfunga, lazima aende katika njia za Bwana Mungu wa baba yake. Prayer can change things. Mwanangu wa kwanza ana miaka 9, ameokoka na amejazwa Roho Mtakatifu, ananena kwa lugha. Lakini sikiliza, sikukaa kwanza kumfundisha wokovu, nilikuwa namsukuma kwenye prayer. Siku moja ameenda kwenye Bible school ya watoto, akaokoka, akajazwa Roho mpaka anashindwa kutembea. Miaka 9, wako na miaka mingapi? Na kila nikiomba, yani hapa nikiwa naomba, yani akisema omba sijui Farao achilia maisha yangu, mimi kila ombi ujue nikiomba mke wangu yumo, watoto wangu wamo kwa majina yao, precious blessing. Yani siwezi kuomba ombi langu bila kuchomeka hao watu, wamo all the time, siwaachi nyuma. Eti unajiombea Mungu, uchumi wangu, unasahau mumeo, unalia tu, unasahau watoto wako. Kila ombi, hadi uchumi, chomeka, hata kama wana miaka 0, chomeka. Uchumi unawahusu. Hakuna ombi ambalo halimhusu mtu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Kwa hiyo unapoomba, nataka leo nini watu ambao wana hasira. Habari za mchana nasema omba mpaka kwa mashehe, omba, omba. Leo hakuna hatukwambii omba, tushakwambia uombe. Kama ukiomba unavuta rehema za Bwana. Ukiomba kuna neema inaachiliwa. Ukiomba kuna malaika unawapa kazi. Na ukiomba unazaa.
Hallelujah. Jesus.
Nataka wahamasishwe zaidi hapo. Yaani baada hapo ni kuomba tu. Hakuna omba, omba ili iweje? Kama hujaelewa mpaka sasa hivi kwamba unatakiwa uombe, basi wewe ujue maisha yako umechagua yawe jinsi yalivyo. Lakini ukiomba leo kuna kitu utazaa. Ukiomba kwa bidii kuna msaada utapokea. Rehema za Mungu zikija zitaangalia kama kuna mahali kuna makosa yalifanywa na nani, sijui na nani, babu yako wa wapi. Mungu anahakikisha mlango, anauhamisha, anautoa pale, anaupeleka hapo, uendelee na safari. Ngoja nikupe ushuhuda. Kwenye maombi ya siku 40, na mimi nilikuwa kwenye maombi ya siku 40 na yangu mwenyewe nimeanza Jumamosi yangu bado yanakuwa yanaendelea kwa sababu nyinyi mlianza kabla yangu. Haleluya. Sasa kuna rafiki yangu hajaokoka na hata sio Mkristo. Sasa anatafuta kazi. Nikamwambia my friend, Interview unaokwenda hii utapata kazi. Na nikawa mwaminifu, nikaenda kwenye maombi. Ombi nililoliomba nilijua kabisa hapa, huu nikimwambia Mungu mpe kazi, Mungu aweza asinielewe kwa sababu hajaokoka, sio haki yake, sio urithi wake. Kajua hapa ombi itakalofanya kazi ni ombi la rehema, kwa sababu anasema rehema za Mungu ziko juu ya kazi yote ya mikono yake, na aidha umeokoka hujaokoka ni kazi ya mikono ya Mungu. Kwa hiyo rehema za Mungu kumbe zinakaa juu ya kila kazi. Akasema okay, hii ndio itakuwa ombi langu la kuombea. Kama Mungu amesema rehema zako ziko juu ya kila kazi ya mikono yako. Huyu mtu ni kazi ya mikono yako, naomba rehema zako zikampe kazi. That is the only prayer I prayed. Alivyoenda kwenye interview, akufanya interview, aliambiwa we, mbona kama ushafanya interview kuna barua yako ili jina iko hapa, unatakiwa uende utumishi ukaripoti. Alienda kufanya interview, alikutana na barua ya kazi ambayo ilikuwa imewekwa. Yalitoka matokeo ya interview, jina yake hakuliona. Kumbe barua yake ipo ofisini. Kilichofanya jina yake lisiingizwe, mimi na wewe hatujui. Ila rehema zilikuwa zinaweza kufichua kwamba ilibidi jina liwepo, barua kwa sababu ipo. Kwa baadaye interview akakutana na barua. Sasa hivi tunapozungumza anasubiri kusaini form aajiriwe ajira ya kudumu serikalini. By the power of mercy. Huyu hajaokoka, wewe umeokoka. Huyu hakujiombea, nilimwombea. Akanambia Victor, Mungu yupo. Akasema mtu alikwambia Mungu hayupo mpige makofi. Nikamwambia ndio. Akanambia Mungu alikuwa anaonekana ingelia tu usingeongea. Nikamwambia ndio. Na kwenye huu mwaka yaani haya maombi ya siku 40 ana maombi yangu ya yeye kuokoka. Achomoki.
Amen. Amen.
Unakaa tu unaona ombea na watu waokoke. Unaona ombeaga tu ndio maana saa nyingine Mungu unakaa muda mrefu sana hapo. Haleluya.
Amen.
Shemeji yangu Januari nikamwambia shemeji, kaka wa mke wangu, nikamwambia shemeji, sikiliza. Huu mwaka nataka nikuombee nini? Nataka nikuombee. Akasema nataka kazi ya kudumu. Nikamwambia right, sawa. Nikaanza kumwombea. Ameenda kwenye interview, amefanya interview, kashafanya nyingi. Aliyoifanya sasa hivi kati ya watu 600 waliofanya interview ya kwanza, kwa sababu Jumatano anaelekea kwenye ya mwisho, amekuwa nafasi ya 15 kati ya watu 600. Yaani niko tayari, hiyo kazi tayari ni ya kwake. Huo ni ushuhuda tayari. Yaani ameruhusiwa kwenda kwenye oro. Nimemmeja na mke wangu nikamwambia shetani amekosea kuruhusu kwanza huyu aende kwenye oro la kwanza. Alafu la pili interview ni Jumatatu. Amefanya kosa sana kuruhusu twende Jumapili ibadani Sayuni. Kashafanya makosa makubwa. Najua mimi naelewa ninachokizungumza. Nilienda kwenye interview TIA nikapata nafasi ya kwenda kwenye oral interview. Alafu ilikuwa inaangukia Jumatatu. Nikamwambia shetani umekosea Jumapili kuniruhusu niende kwenye ibada kabla ya interview. Nilikwenda kwenye ibada wakati wa sifa nilikuwa nasifa kama kichaa. Wakati nasa unapaka lipstick, mimi nilikuwa na dance namna hii. Najua na dance kwa ajili ya kazi ya kesho. Na ilikuwa ni kazi ambayo mimi ni mgeni, wakatupa fomu za kujaza, alafu anajaza na kazi yako. Unajua nini? Nilikuwa na kazi nafanya Pepsi ya store clerk. Sikuijaza hiyo, nilijaza kazi ambayo Jumatatu naenda kufanya interview. So mshapata. Mshapata. Hicho ndo kazi ambayo ilinileta Kigoma hapa TIA hiyo. Ina ushuhuda wa maombi ya sifa na rehema. Wewe unakaa unapaka lipstick kwenye maombi, toa lipstick. Ukishaomba ukatoka jasho, ukatumia nguvu, nenda kaoge, vaa vizuri, paka lipstick, tembea town. Unajipamba baada ya maombi. Usiposweti mbele za Mungu utasweti mbele ya maisha. Usipopiga magoti mbele za Mungu utapigia maisha magoti. Usipoomba kwa Mungu utakuwa ombaomba kwenye maisha. Kwa utachagua uombe msaada kwa Mungu au utakuwa unaombaomba msaada kwa wanadamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Omba. Prayer can change things. Prayer inakutia msaada wa Bwana. Kwenye familia yangu baba yangu hajawahi kufunga ndoa. Baba yangu mkubwa hajawahi kufunga ndoa na hajawahi kuoa. Baba yangu mdogo hajawahi kufunga ndoa na hajawahi kuoa. Nikacheki game, nikasema hapa prayer. Nilianza since niko form 4 nikagundua huo muziki. Kasa anajua mke sioi sasa, ila prayer inaweza ikaanza sasa. Nilioa bila jasho. Nilifunga ndoa na watoto wangu hawaruhusiwi kwenda kufunga ndoa, hawaruhusiwi.
Kwani kwa sababu nishakata huo mzizi wa fitina. Lakini hatukati kwa maneno, oh mimi nitaolewa. Wewe angalia, chunguza vizuri, alafu ingia kazini.
Hallelujah.
Biblia inasema wana wa Israeli walipewa nafasi ya kumiliki, akaambiwa, Mungu anawaambia kabisa, Mungu anapenda vita. Lugha ya Mungu ni vita. Anawaambia, sikiliza, nchi nimewapa. Anasema Sihoni nimewapa. Anasema lakini nendeni mkaimiliki kwa kupigana.
Yes.
Yaani Mungu anasema nimekupa. Sasa Mungu umenipa, why kupigana? Nimekupa lakini ili umiliki you have to fight for it. Ila nini kwamba, ila advantage ni kwamba unapigana ukiwa unajua Mungu amenipa. Yaani huo ndio uzuri. Kwamba unapigana lakini kwenye akili yako unajua napigana sio kwa sababu ili nipate, napigana kwa sababu Mungu ameshanipa.
Hallelujah.
We don't pray to win, we pray because we are the winner.
Yes. Hallelujah.
Yaani huu mziki ni mziki wale ambao wanaenda kwenye kupigana, alafu anajua kabisa mshindi ni mimi. Yaani siendi kupigana ili nishinde, naenda kupigana ili niwaonyeshe kwamba mimi ndio nilikuwa mshindi, ili kitangazo je nilipigana. Sababu huwezi kushinda kama hujapigana. Yaani Mungu anapenda lugha ya vita. Ndio maana wakina Miriam walikuwa wanasema Bwana Jehova mtu wa vita, farasi na wapanda farasi muangamiza baharini. Mungu lugha yake ni vita, my friend.
Yes.
Hii habari unaomba kama Kizanzibari, Baba kwa jina la Yesu. Wewe shetani anaelewa lugha ya nguvu. Yaani ukiona shetani nisikuguse usiniguse, atakupiga. Shetani anaelewa nguvu ya lugha ya nguvu kwamba toka hapo. Yaani hiyo anaielewa shetani, anaelewa lugha ya nguvu. You have to use force, power. Prayer ni force, ni force. Nami umenielewa? Nani yuko tayari kuomba mchana wa leo? Nani anasema lazima nizae matokeo leo? Nani anasema yani leo niende na fear kwenye prayer au napata ninachoomba? Kuna watu ambao walikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Knox alikuwa anaomba kwa ajili ya Australia, akamwambia Mungu ni aidha unipe Australia kwenye mikono yangu ama nakufa hapa. Yani prayer ambayo yani it is either I die or I get the results.
Yes, Lord.
Lazima uwe na hasira. Kama hujakasirika na hali yako ya maisha, you will never change. You will never change. Utabaki vile vile. Kama una hasira na maisha yako, utakaa hapo hapo. Lakini habari njema, Mungu hajakuumba ukae hapo hapo. Mungu ana safari kubwa na wewe zaidi ya hapo ulipo. Hata kama na biashara moja, Mungu anataka uwe nazo tano. Una tano, Mungu anataka uwe nazo 10. Mungu ana mpango hatua kwa hatua, utukufu na utukufu, nguvu hata nguvu. Ana ajenda wewe rudi nyuma au kae pale pale. Ajenda ya Mungu ni mbele. It is forward, upward, forward, upward. Kuja niambie juu mbele. Sema juu mbele, juu mbele. Kwa kadiri unavyoenda kwenye maisha, Mungu anatarajia utakuwa unaenda juu, na hiyo juu unaoenda hivi unagundua ukishuka chini ulikuwa umeenda mbele.
Amen.
Ukienda juu tena anagundua kadiri unavyoenda juu ulioenda, ukishuka hivi ulikuwa uko mbele. Kwa ni juu mbele, juu mbele, upward, forward. Kila eneo hapa nazungumza, kila eneo, ndoa yako, mume wako, mke wako, watoto wako, biashara yako, kazi yako. Sasa wewe kama mimi hata hivyo nishaajiriwa ajili ya kudumu. Hujaelewa watu ambao jinsi wanapanguliwa kwenye viti. Alafu hawajui hata sababu zilizowatoa kwenye viti. Hivi mbona viti vyangu viko sawa? Mbona sina kosa nimefanya? Alafu ajikuta uko nje ya mfumo. Sikiliza nikwambie, inaweza kama hujapata shuhuda za watu ambao wanatoka kwenye, wakikuelezea na utaelewa kwamba yani hakuna hatua ambayo haihitaji maombi kwenye maisha yako. Kila hatua, ukifanikiwa omba, ukishindwa omba, ukiumizwa omba. Yakobo anasema 5:15 anasema mtu wa kwenu je amepatikana na mabaya? Omba. Hajasema lia. Ukilia haisaidii. Hajasema lalamika, ukilalamika haisaidii. Omba. Ukiumizwa omba. Binti ukiachwa omba. Kijana wa kiume ukiachwa omba. Biashara imeshindikana omba.
Ikifanikiwa, omba. Pasta pale Kibondo, washirika wameomba mwezi mzima, waongezeka, hawajaongezeka, omba. Wamekuja, omba. Wamekuwa wengi, omba. Sijui wamekusaliti, omba. Yaani kila hatua, yaani kinachotofautisha maombi yako ni aina tu ya kuomba. Labda wakija wengi, maombi ya shukrani. Wakiondoka, Mungu asante. Yaani aina ndio zitabadilika, ila lazima uombe kila hatua. Mkeo amekuuzi, omba. Amekufurahisha, omba. Isabel ananiuzi kila siku, shauri yako, atakuuzi tena na kesho. Mimi kila saa mwanaume hanipendi tena. Kesho na hata kupenda tena na kesho. Omba. Huo moyo kuna aliyeutengeneza, anaweza akaufinyanga kwa frequency. Omba kabisa aliyeutengeneza.
Hallelujah. Jesus.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Are you ready to pray? Uko tayari kuomba? Uko tayari kuomba? Simama kwa miguu yako. Uko tayari kuomba?
Hallelujah.
Wakati tunamkaribisha Pastor Luckson sasa kwa ajili ya session ya kuomba katika wingu hilo hilo na katika moto huo ambao umeingia ndani yako. Natarajia kuona mtu ambaye ataomba akijua kuna kitu na kizaa. Uwe na picha ya uzao wako, uwe na picha ya kile ambacho unataka uzae. Usiombe bila picha. Unataka uzae nini huu mwaka? Unazaa nini? Unazaa biashara gani? Unazaa watu aina gani? Unazaa huduma aina gani? Una vipawa, unataka vitumieje? Wewe ni mwimbaji, uimbaji wako unataka uweje mwaka huu?
Hallelujah.
Sio kiasi kunaimba watu wanakuangalia kama tu kituko. Kuna fika mahali ukiimba ukinyanyuka hivi watu wamepiga magoti wamegaragara hapa, wote wako mbele za uso wa Bwana.
Hallelujah.
What kind of a person do you want to be? You can produce it in prayer. Keshe na maya rando bregezia. Rita pakoshe keria rando bregezia. Roho Mtakatifu, asante. Maombi ni muhimu kiasi ambacho Mungu aliachilia roho ya neema na ya kuomba, kwa sababu alikuwa anajua we have to pray. Reta pa yende bregezita kaya yeketeri anda rabakoshe keteria rina maranto bregezita pa yeketeria. Holy Spirit, we receive the spirit of prayer. Rita pakoshe keteria reta pakoshe keteria. Napokea roho ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu. Rita pakoshe keteria reta pa.